Anavyosema mshairi mmoja, ya nafsi tubi innal mauta qad hana wa'sil hawa falhawa ma zala fatana. Ya nafsi tubi, ewe nafsi tubia wewe, innal mauta qad hana, hakika mauti yamefika. Wa'sil hawa, na nenda kinyume na matamanio ya nafsi yako, nenda kinyume na matamanio mabaya ya nafsi yako. Falhawa mazala fatana, kwani hakika ya matamanio ya nafsi ndiyo humpeleka mtu kuenda kuyafanya maasi. Matamanio ya nafsi humpeleka mtu katika fitna. Ndugu zangu katika imani, matamanio ya nafsi ndio yanayosababisha mtu mpaka kwenda kufanya shirki. Matamanio ya nafsi ndiyo sababu ya mtu kwenda kufanya bid'a. Matamanio ya nafsi kumpeleka mtu mpaka kwenda kuifanya zinaa. Wema waliotangulia walikuwa wakitahadharishana juu ya kufuata matamanio ya nafsi. Qala Abu Hazim rahimahullah, qatilu hawaka ashaddu mimma tuqatilu aduwaka. Anasema Abu Hazim, pambana na matamanio ya nafsi yako zaidi kuliko vile ambavyo unapambana na adui yako. Pambana na nafsi yako zaidi kuliko vile ambavyo unapambana na adui yako. Waqala Ali radhiyallahu anhu, ma akhafu alaykum itiba'u alhawa wa tuli alamal. Anasema Ali radhiyallahu anhu, anasema juu ya yale ambayo ninayahofia kwenu nyinyi, itiba'u alhawa, kufuata matamanio. Juu ya jambo ambalo mimi ninalihofu mno kwenu nyinyi ni kufuata matamanio ya nafsi. Mtu mmoja alisema kumwambia ama kumuuliza Hasan al-Basri radhiyallahu anhu, ya Aba Saidi, ayil jihadi afdalu, ewe Aba Saidi, ni ipi jihadi iliyo bora? Faqala jihadu hawaka, akasema jihadi iliyo bora ni jihadi ya kupambana na matamanio ya nafsi yako. Hii ndiyo jihadi iliyo bora. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, jihadi nafsi wal hawa aslu jihadi al-kuffari wal munafiqun. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah, jihadi ya kupambana na nafsi yako juu ya yale ambayo nafsi yako inatamani, mfano wake ni sawa na kupigana jihadi na makafiri na wanafiki. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa hasara ambazo atazipata yule ambaye ni mwenye kufuata matamanio, tunafahamu ili mtu aweze kujiepusha na kufuata matamanio yake, atakiwa afahamu kile ambacho anakifuata mwisho wake ni nini. Ndugu zangu katika imani, wale ambao ni wenye kufuata matamanio ya nafsi zao wana mwisho mbaya. Kama qala Allah tabaraka wa taala, ya kwamba yule ambaye atafuata matamanio ya nafsi yake adhabu yake ataipata moto mbele ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah, fa amma man tagha wa athala alhayata ad-dunya fa inna aljahima hiya almawa. Ama yule ambaye amechupa mipaka, wa athala alhayata ad-dunya, na akahiali haya maisha ya dunia mpaka akaisahau akhira, fa innal jahima hiya almawa, basi mtu huyo jahannam ndiyo mashukio yake. Yule ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, mashukio yake ni motoni. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe na kufuata matamanio ya nafsi, kwani mwisho wake ni mbaya. Miongoni mwa hayo ni kupata moto. Lakini vile vile miongoni mwa hasara ya pili atakayoipata yule ambaye ni mwenye kufuata matamanio ya nafsi yake, mtu huyu hanufaiki na Qur'an, mtu huyu hawezi kunufaika. Anasema Allah tabaraka wa taala, fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum.
Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi huda min Allah inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin. Anasema Allah tabaraka wa taala kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema ya kwamba wasipokuitikia, ukiona wao unawapa nasaha lakini hawakuitikii, fahamu ya kwamba hao wanafuata matamanio ya nafsi zao. Kuna faida kwa yule ambaye ni mwenye kujiepusha na matamanio ya nafsi yake, atakiwa tuifahamu ili iwe ni sababu kwa yule ambaye anajitahidi kujizuia nafsi yake na matamanio, ili impe nguvu ya kuendelea kujizuia na matamanio ya nafsi yake, kwa sababu anajua kuna malipo mbele ya Allah, kuna faida hapa duniani vile vile na akhira. Allah amemwandalia pepo yule ambaye anaizuia nafsi yake na yale ambayo anatamani kwa sababu tu ya kumwogopa Allah, ana pepo mbele ya Allah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, wa amma man khafa maqama rabbih wa na'a an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye anaogopa kusimamishwa mbele ya Allah, akaiepusha nafsi yake na matamanio, akaiepusha nafsi yake na yale ambayo inatamani nafsi yake, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi mtu huyo peponi ndiyo mashukio yake. Ndugu zangu katika imani, wa faida ambazo atazipata mwanadamu hapa duniani, Allah atampa afya njema yule ambaye anajiepusha na matamanio ya nafsi yake, Allah atampa afya njema. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu miongoni mwa yale ambayo yanazorotesha afya ni pamoja na maasi. Kumuasi Allah ni miongoni mwa yale ambayo yanazorotesha afya. Leo watizame watu wa matamanio, watu wa maasi, watizame wavuta sigara, watizame wala milungi, tizama afya zao, tizama wazinifu, afya zinazorota, tizama walevi. Hivi leo ukimwangalia mlevi, labda ukiangalia mlevi wa miaka 25, mtu ana miaka 25, mtizame, mfananishe na mzee mcha Mungu ambaye ana miaka 50, uone walivyo. Mara nyingi unaweza kusema kwamba yule mlevi atakuwa ndo mzee yule. Mtu unakuta kitambi si kitambi, haeleweki tu alivyo, kachoka choka, maasi yamewamaliza kwa ajili ya kufanya ulevi, uzinifu, afya zimezorota. Kwa nini? Ndugu zangu katika imani, ukijiepusha na matamanio ya nafsi, miongoni mwa faida utakazozipata, Allah atakupa afya njema. Aliulizwa mwanachuoni mmoja ambaye alikuwa mtu mzima amezeeka, lakini alikuwa na afya njema. Akamuuliza, nini siri ya hili? Umezeeka na miaka mingi sana, lakini ana nguvu. Akasema, tumevilinda viungo vyetu na maasi, tumevilinda viungo vyetu na maasi, Allah akatutunzia nguvu zetu. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe na yale ambayo Allah ametukataza, tusifuate matamanio ya nafsi zetu.